Mtazamaji wa Bongo5 TV, tukiwa hapa kijijini Msingisi tumekutana na mmoja ya watu ambao walimfundisha Pancho Latino muziki, mwalimu wake wa muziki tangu enzi hizo, Pancho akiwa mtoto mdogo, akiwa mwanafunzi wa shule ya msingi hapa Msingisi. Mwalimu huyu alihusika kumfundisha muziki, naye mwenyewe atakwenda kujitambulisha, tuone maisha yake Ziwei alivyokuwa anamfundisha somo la muziki pia na alikweje kwenye somo hilo, kwa sababu wengi tunafahamu marehemu Pancho Latino alikuwa ni mmoja wa maproducer wakali kabisa nchini Tanzania na hakuna mtu asiyejua ngoma zake ambazo alishawahi kuzifanya. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Thomas Simon Mbena. Ni wa hapa hapa kijijini Msingisi Gairo. Juu ya marehemu Pancho, namuita Pancho Latino, lakini anafahamika kwa jina la Joshua Simon Magawa. Nilikuwa naye katika kikundi changu cha kwaya pale kanisani. Kwa maana hiyo nilimfundisha zaidi, alipenda kupiga gitaa la bezi. Kwa hiyo hilo jambo limemfanya afikie hatua hiyo ambayo ameifikia hadi umauti wake. Kwa maana hiyo mimi ni mwalimu wa kumfundisha. Alipenda gitaa, alipenda muziki niseme. Alipenda muziki kwa sababu ilikuwa kama kipaji chake akiwa shuleni mwaka 98, 99, 2000 alishajua hatua nzuri tu ya kupiga gitaa. Ndipo alipotoka shule mwaka 2002 kama sikosei, akaondoka kwenda kwa kakake Dar es Salaam. Basi hasa kilichoendelea Dar es Salaam ndo hichi dunia inayaona, Tanzania inaona. Kwa taarifa hiyo ndivyo nilivyomfundisha mimi.
Pengine walivyoondoka kwa yako ilipata kidogo pengo.
Kwa sababu ni vijana wetu nilikuwa nawafundisha, nilipatwa na pengo kwa sababu kila nikifundisha wanaondoka, kila nikifundisha wanaondoka. Walipoondoka basi kukawa na pengo, nikaanza kufundisha wengine.
Yes. Ulishawahi kumshauri pengine naye aingie kwenye kwaya au anafanya production ya kwaya au labda naye aingie kabisa awe mwimbaji?
Alikuwa mwimbaji wa kikundi cha Injili Kwaya hapa hapa kanisani Msingisi Gairo.
Baada ya kusikia ameachana na haya mambo ya kwaya akajiunga kwenye Bongo Flava, hii taarifa ulipokeaje wewe kipindi hicho?
Nilipokea kwa sababu niliona kipaji chake, nilijua tu anajiendeleza kwa sababu dunia ni pana, na niliona yuko kwenye uwanja huo, na sikushangaa, ndivyo ilivyo. Watu wanaangalia maamuzi hapa kwenye riziki wapi kulingana na kipaji chako ambacho Mungu kakujalia.
Mara ya mwisho kumuona Pancho ni lini?
Mara ya mwisho ni mwaka jana kama sikosei, kulikuwa na tukio fulani hapa la msiba, ndipo nilipomuona kama sikosei, sina kumbukumbu, lakini ni mara ya mwisho. Ingawa hapa juzi alifika, mimi sikuwepo, nilikuwa Dodoma kwenye tamasha la jimbo huko, basi sikupata fursa ya kuonana naye.